Okay, kila siku mambo yanazidi kutaradadi katika hatua hapa na pale, na michezo imekuwa ni baraka kubwa sana kwa Watanzania, na kila mtu anapenda katika safu ambazo wanapanga makocha wa mipira ya hapa Tanzania. Katika upande wa Yanga basi namzungumzia kocha wa UEFA, kocha Nasib Nabi. Kocha amefanya vizuri sana katika msimu uliopita, hata katika msimu wa sasa hivi wa kombe la NBC Premier League anazidi kutaradadi katika hatua hapa na pale, na mimi napenda kwa sababu ni moja kati ya kocha ambao mwenye upeo mkubwa wa masuala mazima ya kimichezo, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Michezo siku zote imekuwa ni baraka kubwa na kila mtu amekuwa ana enjoy by the way akikaa chini pale, iwe katika kibanda umiza nyumbani ama kuona live, anapenda the way wachezaji wao wanafanya vizuri, iwe katika upande wa magolikipa, upande wa mabeki, upande wa viungo, upande wa mbele. Mambo yamekuwa ni makubwa kweli kweli katika hatua hapa na pale, na kila mtu amependa timu yake inafanya vizuri katika upande upi. Sasa sehemu pekee ya kujipatia habari ambazo zenye ukweli takriban 100%, sehemu pekee tu hapa si nyingine bali nazungumzia Richsports. Sambamba kabisa tuko na Sana Sports. Sisi tunakupa kile ambacho unachokiamini, iwe ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania na duniani kiujumla. Nazungumzia kombe of course la dunia linazidi kutalada, na siku ya leo tunakwisha kwenda kucheza na timu fulani by the way, na baadaye baadaye nitazidi kuwajuza kile ambacho kinaendelea, na tupo hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho unachokiamini. Cha msingi bonyeza tu neno subscribe, bonyeza like, of course share, lakini pia bila kusahau comment, utakuwa mjanja kila siku. Katika upande wa subscribe bonyeza maneno mekundu hapo ameandikwa subscribe, lakini pia pembeni kuna kengele and turn on notification, utakuwa ni mjanja kila siku kwa sababu unapata habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Cha msingi tunachokusihi, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko wa mbele nao. Screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time around, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Sasa twende kazi bana. Nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa timu ya mabingwa mara 28, mabingwa hata katika msimu uliopita walifanya vizuri sana katika kombe la NBC Premier League, na kila mtu amependa katika safu ambazo wamezifanya, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Mabingwa watetezi msimu uliopita, nazungumzia Yanga Sports Club, wamefanya vizuri sana. Mabingwa watetezi Yanga Sports Club wako vizuri sana katika hatua hapa na pale. Sasa tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya of course ilifanyika pale mitaa ya Lindi kama sijakosea, katika uwanja wa Majaliwa, of course wa Majaliwa. Ndivyo ambavyo furaha imekuwa kubwa sana kwa Tanzania. Ilikuwa ni Namungofc dhidi ya Yanga Sports Club. Makubwa yalikuwa yamefanyika sana katika uwanja ule, na of course magoli yalikuwa mawili ambapo Namungo alikuwa na goli 0. Katika msimamo wa ligi Yanga Sports Club bado wanazidi kushika kidedea na kuonekana ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri ndani ya Tanzania katika swala zima la ligi. Utabiri imekuwa mkubwa sana, ikisemekana wazi kwamba wenyewe ndio tena kuibuka kidedea katika hatua nyingine kuchukua kombe la NBC. Of course furaha imekuwa ni baraka kubwa sana, kila mtu amependa kwa sababu safu zimekuwa ni kubwa sana. Ukijaribu kufuatilia sasa hivi usajili uliopita ulifanyika vizuri kweli kweli, na tunazungumzia moja kati ya sajili ambayo imezua gumzo na ikame take over like never before. Naizungumzia hapa si nyingine, naizungumzia Aziz Ki, kina Tuisila Kisinda, kina Morrison. Moja kati ya sajili ambazo zimefanyika kwa ukubwa na ni moja kati ya mchezaji ambaye analipa pesa nyingi, namzungumzia Aziz Ki. Sasa hizo ni propaganda za hapa na pale. Tutimkie nchini China, duniani furaha imekuwa kubwa kweli kweli, na nipo hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho kimekuwa ni furaha. Sasa ikufikie wewe mtazamaji wa Richsports, sambamba kabisa tuko na Sana Sport. Bana Sensa Manzoki, nadhani mnamfahamu na ubora wake umekuwa mkubwa sana na kila mtu amependa, licha kuwa kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye anafanya vizuri na moja kati ya mchezaji ambaye anagombania na timu mbili Tanzania. Naizungumzia Yanga Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1935. Naizungumzia Simba Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1936. Hizi ni moja kati ya timu ambazo zenye ushawishi mkubwa sana kwa wachezaji wa nje. Kwa mfano yani sajili zao zimekuwa zimezua gumzo na zime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Bana Sensa Manzoki ameshakwisha kufanikisha lile ambalo Engineer Hersi aliliahidi.
Of course, Engineer Hersi ni moja kati ya kiongozi mkubwa sana katika timu ya mabingwa watetezi, mabingwa msimu uliopita walifanya vizuri, waling'ara kweli kweli, nazungumzia Yanga Sports Club. Bana, washakwisha kuzungumza na hivi karibuni Cesar Manzoki ameshatua katika ardhi ya Tanzania na kwenda kuhakikisha kwamba dirisha dogo basi atatua na kutambulika kwa yeye ni moja kati ya mchezaji halisi. Ataungana na kongomani wenzake kama kina Fiston Kalala Mayele naye Bobosi. Tunaona kile ambacho kimekuwa ni kikubwa kweli kweli. Nishakwisha kukusogezea story nzima ya Bobosi na kile ambacho anachokipitia katika klabu ya Yanga, na ameshatua, na tuone kile ambacho siku ya usajili wa dirisha dogo basi tuone makubwa yatazidi ku happen this time round. Kumbuka tumebakiwa na siku chache kuhakikisha kwamba tunaifikia ile siku ya draw. Naizungumzia tarehe 12 tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2022, siku ya draw katika upande wa CAF. Kumbuka ndivyo ambavyo kombe la dunia linaelekea ukingoni. Tuone labda timu gani ambayo itafanya vizuri. Bila kupoteza wakati bana, Cesar Manzoki, nimekuja kusogeza kile ambacho kina trendi sana katika mitandao ya kijamii, lakini never before niko hapa kukupa kile ambacho unachokiamini bana. Mmoja kati ya mchezaji maarufu kweli kweli ni Cesar Lobi Manzoki bana, amezaliwa tarehe 12 Oktoba 1996. Ni mmoja kati ya mchezaji mdogo kweli kweli, yani kinda kabisa, lakini pia anafanya vizuri kweli kweli. Wanasema is Central African professional footballer who plays as a striker at Dalian Professional in the Chinese Super League. By the way, ni mmoja kati ya mchezaji ambao ametumikia sasa hivi katika upande wa China na anafanya vizuri kweli kweli. Bana, Cesar Manzoki amezaliwa ni born in the, of course, Democratic Republic of Congo. He has represented both the Democratic Republic of Congo and the Central Africa Republic International. Bana, ni mmoja kati ya mchezaji ambao amezaliwa upande wa nchi ya Congo na anawakilisha kinoma noma, kwa sababu ukizungumzia nchi ambayo anatoa vipaji vingi sana, basi kuzungumzia Congo, hata kocha wa Al Hilal na ametokea Congo, na imekuwa ni baraka kubwa sana kwa wadau. All in all, Manzoki amezaliwa 12 Oktoba 1996 na umri wa miaka mpaka sasa hivi ninavyokuambia miaka tu 26, na ndivyo ambavyo ufalme imekuwa kubwa. Amezaliwa Bunia, DRC Congo. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli, ana urefu wa milimita 1.89 na imekuwa ni baraka kubwa kweli kweli. Ni position ya striker na yuko vizuri kweli kweli. Ataungana na striker mwenzake, namzungumzia Fiston Kalala Mayele, na imekuwa ni baraka kubwa kweli kweli. Nipo hapa ili kusogezea kile ambacho kime happen this time around. Na mnamo mwaka 2012 mpaka 2017 alichezea timu ya AS Dauphin Noise. Mwaka 2017 mpaka 2018 alichezea AS Maniema Union. Mwaka 2018 mpaka 2020 amechezea AS Vita Club, na of course mwaka 2020 mpaka mwaka 2022 amechezea Viper Sports Club ya nchini Uganda kwa kule kwa Mu7. Lakini pia mwaka 2022 amechezea Dalian Professional, ndio iko kule nchini China. Bana, international career yake 2016 ilikuwa ni upande wa DRC Congo kwa 3, 2022 ilikuwa ni Central Africa Republic 3, na ndivyo ambavyo imekuwa ni baraka kubwa kweli kweli. Mmoja kati ya mchezaji mdogo kweli kweli, lakini pia ndivyo ambavyo Yanga Sports Club wameonyesha maridadi. Amepita katika timu nyingi na kuonekana wazi kwamba kiwango chake kimekuwa kikubwa. Nikijaribu kuziangalia kwa mbalimbali timu hapa, amepita timu kadha wa kadha ambapo zimezua gumzo na zikawa zime take over like never before. Ni moja kati timu kama sita amepita na sasa hivi timu yuko ya kule nchini China. Ndivyo ambavyo tuone dirisha dogo atatua katika ardhi ya Tanzania. Ameshatua, lakini pia dirisha dogo rasmi kabisa ataenda kutambulika kuwa ni moja kati ya mchezaji kutokea Yanga Sports Club na ni mchezaji maridadi kweli kweli, ataungana na striker wenzake, namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Sasa mimi ni kama nakusogezea kile ambacho kimezua gumzo na kika kime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Tuone pengine Cesar Manzoki atatua katika ardhi ya Yanga kweli au sio kweli, kwa sababu picha zinaonekana yupo anang'ang'aa katika nchi ya Tanzania, na ikisemekana wazi kwamba atatua katika ardhi ya Tanzania na ameshakwisha kutua, lakini pia tuone kile ambacho utabiri wake unakuwa ni kweli au sio kweli. Mimi ngoja kusogezea hichi ambacho kime happen this time around. Bana Cesar Manzoki tumempokea kwa baraka zote kweli kweli. Tuone dirisha dogo la usajili Kile ambacho kita happen this time around. Kumbuka Engineer Hersi ameshakwisha kujipanga kwa marefu na mapana, na kwa the way upeo wake umekuwa ni mkubwa kweli kweli na umekuwa ni baraka kubwa kweli kweli kwa Tanzania katika swala zima la mpira, katika swala zima la kila kitu. Yeye yuko vizuri na anahakikisha kwamba ana control timu yake kwa marefu na kwa mapana. Niachie mtazamo wako ni upi, labda pengine umependezwa na Sensa Manzoki kutoka katika ardhi ya Tanzania katika upande wa timu ya mabingwa mara 28, mabingwa hata katika msimu uliopita walifanya vizuri kweli kweli katika kombe la NBC. Tuone kile ambacho kime happen this time around kwa siku ya leo na kwa siku zijazo. Sensa Manzoki ni kipi ambacho ataenda kukava katika nafasi gani, na ataungana na kongomani wenzake kama wakina Fiston Kalala Mayele, Tuisila Kisinda, Jezi Morocco, Ducapel, lakini bila kumsahau Romalisa. Hao ni mmoja kati ya wachezaji kutoka Kongo na ataungana nao, basi watafanya vizuri kweli katika safu zote za mpira na magoli basi yatapatikana mapema. Maono ya rais wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi, ana maono makubwa kweli kweli, na kile ambacho tabiri wake umekuwa mkubwa ni kuhakikisha kwamba ana maintain sana timu yake, na amejaribu kutoa sajili ambazo zimekuwa zimezua gumzo na zime take over like never before. Sajili kama Aziz Ki ni mmoja kati ya mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi kweli kweli Tanzania, analipwa milioni 23. Fikiria tu kama Aziz Ki analipwa milioni 23, je, Manzoki atalipwa shilingi ngapi au Bobosi atalipwa shilingi ngapi? Tuone makubwa yatakuwaje katika hatua hapa na pale, usajili utakuwaje? Je, ni kweli au sio kweli? Cheka katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector. Utakuwa mjanja kila siku, kusubscribe kwa wingi utakuwa mjanja kila siku. Once again, naitwa Screen Protector.